Basi Zelensky ameenda kuwakumbusha ndugu zake, ameenda kuwapa taarifa na maarifa ya kwamba adui amepata nguvu, ya kwamba adui sasa amepata nguvu, anasonga mbele, ya kwamba huenda Zelensky anapigania kizazi chake, huenda Zelensky pia akaja akakumbukwa sana baadaye, lakini pia huenda Zelensky pia ni shujaa mkubwa sana ndani ya Ukraine. Huenda Zelensky pia amekwenda Ulaya maalum kwa ajili ya kuwakumbusha wakina Macron ya kwamba vita havihitaji siasa. Zelensky ameenda kuwakumbusha wakina Kinshasa kwamba vita havihitaji maneno. Amekwenda kumkumbusha Sanuki ya kwamba vita havihitaji longolongo, vita vinahitaji vitendo zaidi. Amekwenda kuwakumbusha wakina Scholz kule Ujerumani ya kwamba waache siasa, Ukraine inateketea. Anawakumbusha umoja wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa NATO ya kwamba kushindwa kwa Ukraine wameshindwa na wao pia. Kwa ziara Zelensky amekwenda pia kuwatembelea wanajeshi wake ambao wako huko nchini Ulaya wakipewa mafunzo tofauti tofauti ya kwamba wasome kwa kuelewa, kwa sababu kule nyumbani bado hali sio nzuri, hali ni mbaya. Kwa Zelensky ameenda kusisitiza ya kwamba wakae mkao wa kula, kwa sababu ikishindwa Ukraine basi wafahamu kwamba imeshindwa Ulaya. Lakini pia ikishindwa Ukraine pia itakuwa ni aibu kwa umoja wa Ulaya ambao wamekuwa wakimsaidia Zelensky tangu vita vimeanza. Tena Uingereza ndo taifa la kwanza kwenda kumsaidia Zelensky, Uingereza taifa la kwanza kabisa. Kwa hiyo amekwenda sasa kuwakumbusha kwamba wasije wakawa wamefanya kazi bure, wasije wakawa wamefanya kazi ya kutwanga pilipili ama ya kutwanga maji, ya kutwanga pilipili, mwisho wa siku wakakohoa wao. Wasije wakawa wamefanya kazi bure ya kufukuza upepo, ya kwamba pale walipoanza kazi walioanza basi waimalizie. Huyo ni Zelensky. Huyo ni Zelensky, anapambana na yeye kwa upande wake, anapambania kizazi chake, anaamini ya kwamba atashinda tu, anaamini ya kwamba kuna miujiza ya Mwenyezi Mungu atashinda tu, anaamini ya kwamba Vladimir Putin naye ni binadamu kama yeye, anaamini ya kwamba Urusi ni taifa dogo anaweza akashinda. Lakini huenda ushindi wa Zelensky ukawa upo katika akili yake. Zelensky anawaza, anaamini anaweza akashinda, lakini marafiki zake waliomzunguka, ndugu zake waliomzunguka, wao wanaamini ya kwamba Zelensky hawezi kushinda. Cha ajabu ni kwamba Zelensky ana imani kubwa mno dhidi ya vita. Ana imani kubwa sana. Zelensky hajakata tamaa. Kifupi ni kwamba ni mchakalikaji. Kama ni kuchakalika, Zelensky ni mchakalikaji. Kama ni mtu ambaye anapambana kweli, Zelensky ni mchakalikaji, sio kidogo. Zelensky ni kiongozi ambaye hana aibu hata kidogo. Kama ni kuomba, basi Zelensky anajua kuomba, sio kidogo. Kama ni kutafuta, basi Zelensky anajua kutafuta, sio kidogo. Amewashinda, amewadhidi viongozi wengi sana Ulaya. Vita hivi vya Urusi na Ukraine, Vladimir Putin amempa Zelensky akili kubwa. Amemfanya Zelensky aliye kama mtoto mdogo. Vladimir Putin amemgeuza Zelensky kuwa omba omba Ulaya. Zelensky anakomaa, anateseka Ulaya nzima. Huyo ni Vladimir Putin. Amewapa akili umoja wa Ulaya. Amewapa akili ya kwamba lazima wajifunze kuwa mbele ya muda, kwa sababu Urusi yuko mbele ya muda. Urusi yuko mbele yao. Alikwisha jiandaa muda mrefu. Amekwisha vifanya vita, amekwisha ifanya vita vya dunia nzima. Marekani hamwamini Zelensky kama atashinda. Makamanda wa Marekani hawaamini kama Zelensky atashinda. William Burns huko CIA hawaamini kama Zelensky atashinda. Wakina Macron wanawaamini kama Zelensky atashinda. Umoja wa kujihami wa NATO hauna imani kama Zelensky atashinda, isipokuwa kwa sababu ni ndugu yao, kwa sababu wanabifu na ugomvi wa kudumu na Urusi tangu miaka mingi, inabidi wamsaidie Zelensky hivyo hivyo, lakini huku nyuma pazia wanajua kwamba Zelensky hawezi akatoboa hata kidogo. Ndivyo vita vilivyo. Vita ni vigumu, vita ni washirika, vita ni teknolojia, vita lazima uwe na jeshi. Usipokuwa na jeshi bora utapigwa kama mbokoko.
Usipokuwa na jeshi bora, jeshi lenye nidhamu, jeshi adimu, jeshi lenye silaha, ndugu yangu, usiingie vitani kwa sababu utapigwa kama mbwa koko. Hivyo ni vita. Kwa ni wazi kwamba mambo ni magumu, na mambo kuwa magumu, mambo yanapokuwa magumu basi ndipo binadamu anapokuwa na akili ya kutatua changamoto zake. Na ndio maana Zelensky leo hii amekimbilia Umoja wa Ulaya, ameenda kuomba msaada, wamsaidie, kwa sababu Bakhmut inaanguka katika mikono ya Vladimir Putin, kwa sababu Donbass inaanguka katika mikono ya Vladimir Putin, kwa sababu Zaporizhzhia inaanguka katika mikono ya Vladimir Putin. Sio ombi, sio swala kuungaunga, ni ukweli kwamba Ukraine imezidiwa. Na kumbuka pia chochote kile wanachompa. Kuna ndugu mmoja aliuliza swali, naomba nimjibu hapa. Ndugu yangu mmoja, mfuasi wangu huyu, mfuatiliaji mkubwa wa MBM Channel na ABM Channel, aliuliza swali ya kwamba hivi hizo silaha zote ambazo nampa, hayo mandege ambao wanampa, pesa wanazompa, vifaru, mabomu, magari ya kivita, mamluki, akauliza hivi vitu vyote hivyo Zelensky anapewa bure? Zelensky anapewa bure mambo yote hayo? Basi na mimi nimkumbusha kwamba wazungu wanaamini katika msemo unaosema kwamba there is no permanent friend, there is no permanent enemy, but permanent interest. Wanaamini ya kwamba Marekani, kule Marekani wanaamini ya kwamba kule Marekani wanaamini ya kwamba there is no free lunch in America. Hao ndio Marekani. There is no free lunch in America. Na niseme wazo ya kwamba chochote unachoona anapewa Zelensky, chochote unachoona anapewa Zelensky, fahamu ya kwamba anapewa kama mkopo, anapewa kama mkopo kwa maana kwamba kizazi cha Ukraine kitadaiwa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 200 au 300 ijayo. Kizazi cha Ukraine kitalipa misaada ambayo Zelensky anapewa, asilimia kubwa ni mikopo, ni sehemu ndogo sana ambayo anapewa kama msaada, asilimia kubwa ni mikopo. Anapoenda huko nchini Ulaya, unapoona Zelensky anaenda huko nchini Ulaya, anafanya tua huko nchini Ulaya, ni pamoja na kwamba anaenda kusaini mikataba, anaenda kusaini mikataba na wakubwa zake. Hakuna kitu kinafanyika pasipo kusaini mikataba, pasipo kuwa na dokumenti. Chochote unachokiona anapewa Zelensky, kuna sehemu anamwaga wino, kuna sehemu anamwaga wino, anasaini mikataba ya kutosha. Kwa hiyo Zelensky huyu ni kwamba Ukraine inakopeshwa. Ndio maana bunge la Marekani liliidhinisha bilioni 40 kama mkopo kwenda nchini Ukraine. Bunge la Marekani likaidhinisha zaidi ya bilioni 45 kama mkopo kwenda nchini Ukraine. Bunge la Umoja wa Ulaya waliidhinisha zaidi ya bilioni 12 kama mkopo kwenda nchini Ukraine. Chochote ambacho Ukraine anapewa, anapewa kama mkopo, kwa maana kwamba atakuja kulipa siku za usoni, kwa sababu wazungu hawafanyagi mambo yao kwa bure bure. Hata kama ni ndugu yao, hata kama ni rafiki yao, watakusainisha tu mikataba. Hakuna cha bure Ulaya hata siku moja. Ndugu yangu, ni kujibu hivyo, niwaalike wale wote ambao basi wamekuwa wakitufuatilia, niwaalike katika grupu hili la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Tuna kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Hivyo nawaalika wote kujiunga na grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa yoyote ambaye yuko tayari kujiunga, basi atapiga namba 0762155025, 0762155025. Basi karibu ujiunge na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, ukapata taarifa na maarifa. Basi niwaalike wote. Kwa hiyo kikubwa ni wazi kwamba huko nchini Ukraine Bakhmut na kwenda na maji, na kikubwa ni wazi kwamba hivyo vifaru vyote vya Urusi, vya Uingereza, Leopards, vifaru vyote vya Ufaransa, vifaru vyote vya Ujerumani ndio Leopards, vya Ufaransa si vya Uingereza ni Challenger kutoka Ufaransa huko, Abrams kutoka Marekani.
Wanasema ni vifaru bora zaidi ambavyo vinatumia satellite, vifaru ambavyo ni hatari mno, vya kisasa zaidi. Katika vita hakunaga vifaru vya kisasa, kwa sababu mwenye satellite ndo Urusi mwenyewe. Mwenye satellite ni Urusi mwenyewe. Kama wanataka wapeleke sasa hivi mapema mno, wasisubiri mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Kama wanataka wamsaidie mwenzao mapema, wapeleke vifaru hivyo sasa hivi, kwa sababu muda haupo upande wao. Ni washukuru wote ambao naenda kutufuatilia. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.